Na msanii mwenzetu G Nako, tunaanzia nyumbani na tunaanzia nyumbani kwa sababu jambo ambalo linafanywa ni jambo la pamoja, ni jambo ambalo sisi kama serikali tumeona ni busara kusimama pamoja na msanii huyu ili tuweze kufikia jamii kubwa ya watoto wa kike ambao sisi kama serikali tunahitaji kuunga mkono jitihada hizi za wadau na hususan wasanii wetu wenyewe wa ndani katika kuhakikisha tunawasitiri watoto wetu wa kike kwa kuwapa taulo hizi. Ndugu zangu, katika tamasha hili ni furaha yetu kuwajulisha kwamba malengo ambayo yalikuwa yamekusudiwa ni kuhakikisha taulo hizi zinapatikana kwa wingi ili tuweze kuwasitiri mabinti zetu wanaosoma katika shule ambazo ziko pembezoni mwa mkoa wetu wa Arusha, hususan na sisi katika wilaya yetu ya Arumeru. Kwetu sisi Arumeru tunamshukuru Mungu kwa sababu ni wanufaika wa mpango huu. Tuna shule yetu ya sekondari ya Nshupu. Kwa kwanza, wanafunzi wote wa kike wanapatiwa taulo zote wanazotakiwa kuwa nazo kwa kipindi cha mwaka mzima. Kwa hiyo mtaona upatikanaji wa taulo hizi kwa kipindi cha mwaka mzima kwa mabinti zetu kutawasaidia kuwatengenezea mazingira mazuri ya kusoma, na tunaamini unapomtengenezea mtoto wa kike mazingira mazuri ya kusoma, uhakika wa yeye kufanya vizuri ni mkubwa zaidi. Na ndio maana leo tuko hapa kama serikali pia katika kuonyesha msisitizo wetu kwamba sasa ni wakati wa wasanii kusimama pamoja na jamii na kuhakikisha nao wanakuwa ni sehemu ya kuwa kichocheo cha maendeleo kwa jamii yetu. Nimpongeze sana na nimshukuru sana msanii G Nako kwa initiatives hii ambayo tumeifanya kwa pamoja kwa lengo la kuhakikisha sasa tunasimama na jamii, na niwahakikishie Watanzania hamjachelewa. Kwa wale ambao wameshindwa kufika, wanaweza wakaungana nasi kupitia mitandao ya kijamii kwa kutuchangia na kwa kutoa sapoti yao ambayo wao wanaona ni nzuri na wanaona inaweza kututoa hapa na kutufikisha sehemu nyingine. Ni rai yangu kwao, wadau wenye viwanda, wananchi mmoja mmoja, watu wenye supermarket, maduka, hii ndiyo sehemu pekee yenye kusimama na watoto wetu. Hawa ni mabinti zetu, haijalishi umemzaa wewe au amezaliwa na mjomba wako, shangazi yako, baba yako mdogo, lakini tunachojua ni mabinti ambao wako katika mkoa wetu wa Arusha na mabinti ambao wako katika wilaya yetu ya Arumeru. Kwa ni wajibu wetu sote kusimama pamoja nao na kuhakikisha tunawasaidia ili nao waweze kusimama na kujitokeza kwenye jamii na kutengenezewa mazingira bora ya kusoma. Sisi tunaamini tutakapoweza kufanya haya, tutafanya jambo hili na tutapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu, hususan kipindi hiki na hususan kipindi hiki ambacho tunajiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Dada zetu wanapitia changamoto na sisi kama wasanii, especially kwangu mimi naona katika mikoa yote wasanii wanaopata support kushinda sehemu nyingine yoyote, wasanii wa Arusha wanapata support sana nyumbani kwao kushinda sehemu nyingine yoyote, na ndio maana pia kampeni tumeita tuanzie nyumbani. So far tulifanya research kabla ya kuja kufanya tunachokifanya sasa hivi. Tuna shule 8 ambazo tumepewa. Shule 4 ziko wilaya ya Arusha mjini na shule 4 ziko wilaya ya Arumeru. So tunachokifanya hapa, tunachangisha pads kwa ajili ya watoto wa kike wenye uhitaji ambao pia wataenda kupatiwa elimu tukiwa tunawapelekea pads zao ama taulo maalum kwa ajili ya kujistiri.
Hongera kwanza kwa hilo.
Sana kurudisha kwa jamii yetu kwa sababu ndio inayotupa support, ndio inayotufanya tufanye ambacho tunakifanya. Kwa hivyo na mimi vile vile naamini kwenye kunyanyuana, kila mtu kwenye nafasi yake anaweza kumnyanyua mwingine, kwa sababu kinachotokea ni kwamba kama msanii unaweza kushikilia cause ama unaweza kushikilia chochote kile ambacho naamini kwamba kitaisaidia jamii yako kwa namna moja ama nyingine. Ni vyema kufanya hivyo kwa sababu kama msanii unakuwa una sauti, kama msanii unakuwa una access, unaelewa, na watu. Kikubwa ni kwamba unajua kuna situation nyingi. Wakati mwingine watoto wanapokuwa kwenye hedhi au wanapokuwa kwenye siku zao, especially hao ambao sisi tunawapelekea hizi pads, wakati mwingine huwa wanashindwa kwenda kabisa mashuleni. Wakati mwingine pia unajua huu ni mchakato wa kila mwezi. Kwa hivyo unaweza kuona wengine wanaweza kwenda hedhi mpaka siku 4, 5, 6. Kwa hivyo utaona katika kila mwezi mtoto anaweza akawa anakosa kuingia darasani kwa muda gani. Kwa hivyo hii inapelekea pia kutokufanya vizuri kwenye masomo. Wakati mwingine tunapata matokeo mabaya, hatujui nini source, lakini vitu kama hivi vinachangia sana.
Kwanza mimi nimemwakilisha mkuu wa mkoa katika shughuli hii ya kampeni muhimu ya kusaidia watoto wa kike vitaulo ama taulo.
Hii ni kampeni muhimu hususan kwa watoto wanaoishi wa kike wanaoishi katika mazingira magumu. Mfano wake Longido, Ngorongoro, Monduli na kadhalika, kwamba watoto wa kike wanapata vitaulo ama pedi kwa ajili ya matumizi yao, wale ambao wamefikia umri wa kutumia vitaulo kuanzia shule za msingi mpaka sekondari. Kama unavyofahamu kwamba hizi pedi za kawaida hazipatikani kwa urahisi na saa nyingine ni ya ghali zikipatikana katika maeneo yetu, lakini hizi zingine zinatumika kwa maana pakti yenye vitaulo vinne au vitatu inaweza ikatumika kwa mwaka mmoja kwa sababu ni reusable, yani kwa maana kwamba zinafuliwa na kutumika tena. Sasa zinakuwa zinatoa mchango mkubwa kwenye kuimarisha afya za watoto ama vijana.
Nihakikishe napata mamsi mkali. Tena mimi nataka mamsi mweupe. Kama wewe ni mweusi, mweusi imekula kwako. Sawa? Sijifikirie mara mbili kwamba nitakuwaza, sikuwazi. Kwa sababu gani? Kwa sababu nathamini future, sio future yangu tu, na future ya mtoto wangu. Yaani mimi sio mbinafsi, kwa sababu mimi najijua sura yangu ikoje. Sura yangu ina matatizo mengi. Ya nini niongeze tatizo kutoka kwako? Unakamata mamsi mweupe chap, maana nikipetua tu pale napata kitu piru. Na unapata ukiwa na mamsi mkali, mtoto tu akazaliwa, mtoto akizaliwa tu pale fasi ya dwasi, unashangaa tu mashirika mazuri yanakuja pale. Pon Pon baby diaper. Mtoto anachukuliwa kwenye matangazo hayo. Mtoto yuko pale Pon Pon baby diaper. Mtoto anachukuliwa kwenye matangazo ya Blue Band. Katoto kako pale, katoto kako. Kosea njia, jidai mjanja kwamba ni tabia tu sio sura.
Chau. Mashavu mtoto.
Hangaika, kamata, pata mwanamke. Mtoto akizaliwa tu pale chap, shirika la Msalaba Mwekundu liko pale. Kwa shako haikubaliki. Malaria, mtoto wako mwambie jirani yako, pambana ya hela yote. Tuendelee ama tuache? Maona sasa, Chuga kunao hadi dola. Mvua ya barafu inatokea wapi?